Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, imeandikwa kwamba Mungu hafanyi kitu bila watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ukiona mtu ameinuliwa, mtu amepandishwa, mtu amebarikiwa, maana yake Mungu amemtumia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndio panapohitaji umakini, spiritual sensitivity, hekima na ufunuo wa Mungu kuweza kutambua mtu ambaye amekuja kuyabariki maisha yako, kwa sababu tunajua kwamba Mungu hutumia watu. Ndio maana mtu yote atakwambia kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya mtu fulani ambaye alinishika mkono na kunifikisha hapa, lakini hautaona mtu ambaye amefanikiwa anasema mkono wa Mungu kutoka mbinguni ulinishika ukanipeleka mahali hapa, ila Mungu aliniunulia mtu fulani. Maana yake hao ndio destiny helpers. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kila majira mapya ambayo Mungu anataka kupeleke hatua nyingine, huwa anatuma destiny helpers ambao watakusaidia ili uweze kufika pale, kwa sababu kuna hatua ambazo huwezi kuzifika wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwa mfano tu unaweza ukaona kwamba Mungu akitaka kukupandisha hadhi yako atamtumia mtu ambaye yuko juu yako. Kwa mfano ulikuwa pengine ni mtu wa kawaida kabisa, au ulikuwa ni mkuu wa wilaya. Rais ana nguvu ya kukuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa, na ukishakuwa mkuu wa mkoa, maana yake ni kwamba Mungu amemtumia rais kukupandisha wewe, kukupeleka ngazi ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo ndivyo ambavyo Mungu hutumia watu, lakini pia usisahau kwamba shetani pia hutumia watu vivyo hivyo kuangusha watu, kulaani watu na kuharibu maisha ya watu. Ndio maana nimesema mwanzo inahitaji spiritual sensitivity, hekima ya Mungu na ufahamu wa Mungu ili kuweza kugundua watu sahihi ambao wanaingia kwenye maisha yako, kwa sababu kuna counterfeit. Mtu adui akiona kwamba mtu sahihi amekaribia kuingia kwenye maisha yako, anaweza akaagiza mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako ili akuzuilie lile kusudi la Mungu lisifanikiwe. Hapa ndipo ambapo panakuwaga na utata sana. Ndio utakuta ndoa, umeolewa na mtu ambaye hakuwa anastahili kuwa mumeo, au umemuoa mwanamke ambaye hakuwa anastahili kuwa mke wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona anakuonyesha upendo, anaonyesha kukujali, yuko karibu sana na wewe, anajali shida zako. Kumbe huyo mtu ametumwa na adui kukava nafasi ya mtu ambaye alitakiwa aje kwa ajili ya kuungana na wewe kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hauko sensitive spiritually, unajikuta kwamba umeingia mahali ambapo sio sahihi, na unakuja kutambua baada ya kuona matokeo ukiwa ndani ya ndoa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuliko usubiri uwe locked in, inatakiwa mapema kabisa uwe awake spiritually ili uwe na uwezo wa kutambua watu sahihi kwenye maisha yako wanaoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10, tunaona pale Mungu amesikia kilio cha watu wake na anamtuma Musa ili aende akaokoe wana Israeli akawatoe kwa Farao. Tunaona sasa Mungu anamtuma Musa. Manake kwamba kwenye maisha yetu tunapoomba Mungu atupandishe kwenda viwango vingine, Mungu anawatuma watu kwenye maisha yetu. Hao watu wanaweza kaja katika namna ambazo sisi hatutamani wangekuwa hivyo. Unajua kuna muda kwenye maisha yetu tunakuwa tunatengeneza picha kwamba mtu anayetakiwa kunisaidia mimi anatakiwa awe hivi, awe na hiki, awe na kile, pasipo kujua kwamba Mungu yeye ndo anayejua mtu yupi ana resources za kukufanikisha wewe. Ndio maana unaweza ukakutana na watu ambao wamefanikiwa na bado usifanikiwe, lakini ukakutana na mtu ambaye ni wa kawaida kabisa na Mungu akakufanikisha kupitia huyo mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu baraka zako hazikuwa connected na hao watu. Hao watu unaweza kukuta kwamba wamefanikiwa, lakini wakatumiwa na adui kukuchelewesha wewe, kukurudisha nyuma. Unasema kwamba hapa kwa sababu huyu yuko vizuri sana, hapa ndo mahali pa kwenda. Kwa sababu huyu ana mtaji mkubwa, ana biashara nyingi, ana resources nyingi, maanake hapa ndo mahali sahihi pa kwenda, kwa sababu nitafanikiwa kwa urahisi. Alafu unajikuta kwamba unaenda pale, unajikuta umefanya kazi miaka 5, haujaona matokeo yoyote yale, na unaona kabisa kwamba umepotezewa muda. Kwa sababu gani? Ulitumia akili yako ya kibinadamu kutazama na kufanya maamuzi. Haukutaka kuingia katika ulimwengu wa roho kumuuliza Mungu ipi ni njia sahihi mbele yangu, kwa sababu si kila njia ni njia yako. Njia nyingine zinaonekana ni nzuri sana, lakini mbele yake ni njia za mauti. Kwa hiyo inahitaji kumbe hekima ya Mungu na macho ya Mungu ili uweze kutambua njia sahihi ni ipi uweze kuipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine kuna watu ambao wametumwa kwenye maisha yako, lakini umewapoteza hao watu kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno, Kwa sababu ya jeuri au kwa sababu ya tabia ambazo hazikuwafurahisha, unajikuta kwamba umewapoteza watu sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pengine wamekuja wakiwa na mionekano ambayo wewe unaona kabisa kwamba hawana uwezo wa kunisaidia. Ni katika kitabu cha Wafalme, I think Daudi alipomlisha yule kijana ambaye alikuwa anaonekana kama amechanganyikiwa, kijana mwenyewe ovyo tu amelala zake, akampa chakula yule kijana. Biblia inasema kwamba baada ya kula chakula yule kijana uhai wake au nafsi yake ikamrudi. Baada ya nafsi yake kumrudi, Daudi akamuuliza yule kijana, hawa watu wameelekea wapi? Yule kijana akasema wameelekea huku. Daudi akafuatilia katika huo uelekeo, akafanikiwa kurudisha kitu ambacho alikuwa anakifuatilia. Kumbe yule Daudi asingekuwa na hekima ya Mungu kutambua kwamba huyu mtu anaweza akanisaidia, basi hata kama nisubirie, hata kama inachukua muda mrefu kwamba nimpe chakula mpaka ale mpaka nafsi yake imrudie ndio nimuulize swali, itachukua masaa mengi, unaona. Lakini nisubirie hapa mpaka nipate majibu ili niendelee na safari, kwa sababu naweza nikavuka hapa kwa haraka haraka nikajikuta kwamba nimetembea umbali mrefu sana, alafu hakuna matokeo yoyote yale. Ni hatari sana, mtu wa Mungu. Pale ambapo umeingia sehemu ambayo umefanya kwa miaka mingi, umefanya kazi miaka 60, unastaafu, hamna kitu ambacho kinaonekana. Umefanya miaka 20, unamaliza mkataba wako, hakuna kitu ambacho kinaonekana, lakini uliingia kwa sababu ya haraka haraka zako. Kumbe kuna mahali inabidi uwe na subira. Kuna watu Mungu aikupatia uwe na subira, uvumilie, ukae, usubirie mpaka wakati ambapo sasa utapokea majibu ya direction ya kuelekea, ambapo sasa hata kama utapiga hatua chache zitakuwa ni hatua ambazo zitakuwa na matokeo makubwa sana kuliko ukatembea umbali mrefu sana alafu ukawa umejichosha bure. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu na uwe na wakati mwema.